Mwanantala Update. Uhali gani mtazamaji Mwanantala Update, karibu sana kwenye mfululizo wa taarifa zetu, ambapo leo Mwanantala Update inakupeleka hadi kwenye halmashauri ya mji wa Korogwe kujionea utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali ya awamu hii ya tano chini ya Jemedari Jembe JPM. Mimi ni Riziki Lupatu. Mtazamaji, mji wa Korogwe ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi sana, na kasi hii madhubuti inachagizwa na uwepo wa kituo hiki cha mabasi cha kisasa ambacho kimejengwa kupitia mradi wa uenezi wa miji na majiji kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Kituo hiki cha mabasi kimebadilisha kabisa taswira na muonekano wa mji wa Korogwe, ujenzi wake ukianza mwaka 2015 na kukamilika mwaka 2017. Kupitia kituo hiki cha mabasi, halmashauri ya mji wa Korogwe imeimarisha mapato yake ya ndani, ambapo sasa kituo hiki kina uwezo wa kuingiza shilingi milioni 35 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 420 kwa mwaka, wakati kituo cha awali kilikuwa na uwezo wa kuingiza shilingi milioni 15 kwa mwezi, sawa na shilingi milioni 180 kwa mwaka. Mradi huu unatajwa kuwa ni chachu ya maendeleo kwa halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo umeweza kuajiri vijana wasiopungua 520 wakifanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali, kama ambavyo anafanua kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Ramadhan Amri Sekija.
Ni mradi ambao umeweza kutuletea tija na maendeleo makubwa katika mji wetu wa Korogwe. Lakini si hivyo tu, pamoja na mapato ya ndani, lakini imeweza kutusaidia kupata ajira. Imeongeza ajira kubwa kwa vijana ambapo sasa wanafanya kazi zao mbalimbali, wajasiriamali wadogo wadogo. Tumeweza kuwa na vijana wasiopungua 520 katika eneo hili. Maana yake kwamba tayari stendi hii imeweza kuongeza swala la ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tumpongeze sana Rais Magufuli kwa kuweza kubuni miradi inayofanana hivi na mingineyo. Tunaamini kwamba miradi hii inaleta tija na chachu ya maendeleo ya mji wetu wa Korogwe.
Miongoni mwa vitu vinavyofanya kituo hiki cha mabasi kionekane katika muonekano wa kisasa kabisa ni pamoja na uwepo wa majengo haya mazuri ya kupumzikia, waiting lounge, lakini pia uwepo wa kituo cha polisi wakitajwa kuhakikisha usalama wa abiria wanaokuja kupata huduma kwenye kituo hiki. Kaimu mkurugenzi wa mji huu wa Korogwe Ramadhan Amri Sekija anatanabaisha zaidi.
Stendi ile ya zamani hatukuwa na kituo cha polisi. Sasa hivi katika eneo letu hili tumeimarisha, kumekuwa na kituo cha polisi ndani ya stendi hii. Maanake abiria wetu na watu wanaofanya kazi hapa wana uhakika wa usalama katika eneo hili. Kwa ujumla wake stendi hii ni ya kisasa kweli na mambo yake mazuri na mafanikio yake makubwa yameweza kuinyanyua halmashauri yetu ya mji wa Korogwe. Mradi huu umegharimu kiasi cha bilioni 3.9, yani bilioni 3 na milioni 900 mpaka kukamilika kwake. Kwa hiyo ukiangalia na jinsi ambavyo mapato yanayopatikana, basi mradi huu tunaamini kwamba kwa muda mfupi usiozidi miaka 10 utakuwa umerejesha ule msingi ambao sasa tunasema umefanya break even. Maanake umekamilisha ule uwekezaji, la sasa tutakuwa tumeendelea na faida.
Pamoja na kituo hiki cha mabasi, Mwanantala Update pia ikapata fursa ya kutembelea moja miongoni mwa vituo vya afya vilivyopo kwenye halmashauri ya mji huu wa Korogwe. Ni kituo cha afya Majengo ambacho awali ilikuwa ni zahanati. Mwanantala Update ikazungumza na mfawidhi wa kituo hiki cha afya Dr. Kevin Pius, na hapa anazungumza faida za uwepo wa kituo hiki cha afya.
Kituo chetu cha afya ni moja kati ya vituo ambavyo vilinufaika na mpango wa ujenzi wa vituo vya afya. Ni kituo ambacho kimejengwa kwenye ule mpango, kilikuwa ni kituo cha awamu ya tatu. Ni vituo ambavyo vilipokea fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na hichi kituo kupandishwa hadhi kutoka level ya zahanati na kuwa kituo cha afya. Ujenzi huo ulianzishwa 2018, ulikuwa ni mwezi wa 6 mwishoni, na ulihusisha wananchi pamoja na wataalam kutoka halmashauri ya mji, na ujenzi huu ulikamilika mnamo 2019 mwezi wa 8. Kituo cha afya Majengo kilianza kutoa huduma kama kituo cha afya, na mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2019 kilipandishwa hadhi na Wizara ya Afya kutambulika kama kituo cha afya Majengo. Kituo cha afya Majengo kiko almost kilomita 2 mpaka 2.5 kutoka hospitali ya halmashauri ya mji. Maboresho haya yameweza kuboresha kwa kiasi kikubwa sana. Naweza nikatumia lugha kidogo rahisi kwamba kwa kiwango cha rami.
Kwa maana mama ambaye alikuwa anajifungua kwa upasuaji, yani mama ambaye alikuwa ameshajifungua kwa mimba za nyuma kwa upasuaji, ana hatari kubwa sana ya kujifungua kwa upasuaji kwa mimba ambayo atakuwa kaibeba. Yule mama alikuwa hawezi kuja kupewa huduma hapa kwa sababu tulikuwa tutoe huduma za upasuaji. Lakini mama huyo sasa hivi anakuja hapa, anatoka yeye akiwa salama na mtoto wake akiwa salama. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwa upande mzima wa afya ya mama na mtoto. Lakini hatujaishia hapo, tunafanya pia na operation zingine kama kidole tumbo.
Kutoka Korogwe mkoani Tanga, hii ni ripoti ya Riziki Lupatu, Mwanantala Update. Mwanantala Update.